Nini hizi ni quality ni zitakazoenda kuamua. Sisi tunaamini kwenye klabu yetu tuna quality kubwa sana ya kucheza uwanja wowote. Kwa hiyo kesho pia tutakuwa kwa pamoja eneo moja kama wanayanga. Tuangalie mpira kwa pamoja, tuone timu yetu itatokaje Algeria, lakini kikubwa ni mechi ya tarehe 2 dhidi ya National Ahly.
Yanga ni timu kubwa sana, lakini inaonekana kwamba CAF wameona Simba Sports Club wamewapa tuzo kwa sababu wana shamra shamra kubwa sana wanapofanya jambo lao, lakini Yanga Africa wameonekana kama baadhi ya mashabiki wamepoa hivi kwenye upande wa vibe. Hilo swala nazungumzaje? Ni kweli CAF ile tuzo waliowapa Simba Sports Club ni kwa sababu wana vibe kubwa kuliko Yanga?
Yaani labda ile tuzo hamjaielewa. Tuwafanulie wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ufafanuzi uwe mkubwa na watu waelewe. Unapozungumzia tuzo walioipata madunduka mashabiki, inatokana na mashindano ya AFL, mashindano ya African Football League. Haihusiani na CAF kwamba labda ni tuzo ya mashindano yote msimu huu. Tuzo za mashindano yote msimu huu zinafanyika Morocco, nani? Zinafanyika Morocco nadhani. Na nyote ni mashahidi. Yanga imeingiza timu bora barani Afrika, imeingiza wachezaji bora barani Afrika. Hiyo ndio tuzo ya general, lakini ile tuzo ambayo imetoka kwa ajili ya mashindano fulani ni zawadi ambayo wametunukiwa kwenye mchezo mmoja. Sisi washabiki wameingia kwenye michezo mpaka wanaingia fainali. Hali ya hewa, mvua, mashindano magumu, mpaka tunasafiri, lakini tumecheza mpaka fainali. Sisi tuna ubora mkubwa kuliko mashabiki wao. Kwa hiyo tuzo rasmi za CAF zinatoka Morocco na tuzo zinatoka hivi karibuni, na Yanga imeingia kwenye timu bora 5 barani Afrika. Na ndio maana tunakwambia mchezo wa Al Ahly na Yanga ni mkubwa kwa sababu timu 5 zitakazocheza mchezo weekend hii ambazo ziko kwenye 5 bora ya Afrika ni sisi na Al Ahly ndio tunacheza mchezo wa pamoja. Wengine wote madunduko wanapita pita tu kwenye kona nyingi sana. Kwa hiyo sisi hatuhofii chochote, tuko tumejiandaa vizuri na msimu tutafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita.
Nasikia Max Nzengeli sasa hivi anawindwa, au ikiwezekana kuna timu ambayo ni dabi yenu, watoto wa Kariakoo tayari wameshaweka salia, wameshaweka.
Saizi yetu kwa sababu unavyoongea timu bora 5 barani Afrika. Hey! Hey, hey, hey!
Huyo ni God Yanga na furaha zake hapa eh.
Bwana chuma ile.
Chuma Yanga.
Yanga hiyo.
Yeah.
Sio tu kwamba tunarudia hadi mechi. Hatuelewi.
Mnakumbuka machungwa, mnakumbukia machungwa.
Bwana Musonda huyo. Hebu onyeshe kule. Yanga Afrika.
Watu wameona mpaka wamechoka bwana, watu wameona tuongelee siku ya tarehe 2 bwana, God Yanga bwana.
Unajua sisi wengine tulikuwa Benjamin Mkapa, hatukuiona mechi vizuri kwa utuo, tulikuwa tunashangilia sana. Kwa hiyo tumejipanga hapa turudie mechi wote mpaka inaisha.
Simba wanasema tarehe 2 Yanga mtaitia aibu taifa.
Waje washuhudie taifa linavyowakilishwa vyema na CAF champion, CAF finalist. Waje waone sisi ndio finalist last season na CAF champion msimu huu ni sisi. Sisi ndio mabingwa wa CAF msimu huu. Kwa hiyo waje waone kwa safari yetu inavyoanza vizuri tukiwa kwenye ardhi ya nyumbani. Waje waone jezi mpya, waje waone timu mpya kabisa tofauti na ile ambayo wameizoea wao madunduka. Yanga inacheza na mtu kulingana na yeye alivyo. Al Ahly atakutana na mpira mkubwa ambao hajawahi kukutana nao.
Kwenye dirisha dogo.
Sema sana unajipa furaha kwamba mnaenda kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kipi kinakupa confidence kubwa zaidi?
Quality. Tuna quality kubwa, tuna wachezaji wakubwa ambao wanaweza kufanya lolote muda wowote. Huwezi kuwa na Pacome, Aziz Ki, Yao Kouassi, ukaona mechi kama rahisi. Kwa hiyo kwetu sisi tunachoamini ni kwamba tunaenda kufanya makubwa msimu kwa sababu ya quality.
Ile dirisha dogo sasa, kwenye dirisha dogo wewe unaona kwa upande wako kama shabiki wa Young Africa, nani unamuona tumuache huyu atuache kwanza, unaona nani?
Hiyo ni kazi ya benchi la ufundi. Kwangu mimi kama shabiki, kazi yangu mimi ni kushangilia tu. Sisi tunashangilia na tumempa majukumu yote mwalimu. Mwalimu yeye ndo anaamua. Kwa hiyo hata viongozi naamini hawajafanya maamuzi wao. Wamesikiza benchi la ufundi linataka nini, wanaamini wanaweza kumkamilishia mahitaji yake, kafanya chaguzi nyingine. Kwa hiyo hili ni jukumu la benchi yetu la ufundi, na tunaamini kwa benchi la ufundi ambalo tunalo, tutapata sajili iliyo bora na timu itakuwa vizuri sana kwenye dirisha dogo.
Umeizungumzia mechi sana ya Al Ahly. Mnafungua uzinduzi Ijumaa ambapo mnacheza na CR Belouizdad. Vipi kwa performance yake na nyinyi Young Africans mnaona kutoboa ushindi katika mechi ya Ijumaa?
Bro, tuna timu nzito sana. Kwa timu ambayo sisi tunayo, Algeria tumeweza kumfunga bingwa wa Confederation, au wengine wa kawaida sana pale Algeria. Tutamfunga kila mtu. Yule anaongoza ligi kachukua kocha kutoka kwetu.
Pale Algeria. Sisi tunawajua ndani nje ya Algeria. Timu ya taifa imefuzu AFCON pale Algeria. Sisi tuna timu bora kuondoka na matokeo kwenye ardhi ile. Na hilo mtalishuhudia kesho baada ya mechi.
Unamzungumziaje mtani ambaye anaanza mashindano yake na ASEC Mimosas?
Siwezi kuwazungumza, ukiwazungumza unawapa kiki mjini. Madunduka chana nao washapotea na kila mtu anajua kama amepotea.
Unasema amepotea kadi, anakuwa na performance nzuri sana katika michuano hii. Vipi ile hali haikutishi?
Hata kama angekuwa na performance nzuri wasingefukuza mwalimu, ndugu yangu. Sio amemuondoa mwalimu ambaye alikuwa na performance hiyo kwenye Champions League.
God Yanga
Maana hajapiti huyo mwalimu. Timu mbovu imeoza.
unakiri kwa matokeo haya ya 5-1 angekugeukia wewe pia mwalimu sasa hivi angekuwa kibarua kimoto nyasi.
Wala sisi hatuna malengo hayo. Sisi tunaangalia malengo ya msimu ni kuwa machampion. Kwa hiyo wala Simba ishatofunga, tulikuwa na kocha Profesa Nabi na kocha kufukuzwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wale wamekurupuka na timu lao ndio hivyo lina viongozi wa ovyo. Yaani timu kamkumbe kamkumbe, tukiongelea sana tutakuwa tunawapa kiki. Wanaenda sana mjini, tuiongelea Young Africans.
Tuiongelee Young Africans. Quality mnaianza mapema sana, amshamsha, pengine mna ule mfupa uliowashinda watu wengi sana, National Al Ahly, mnanoa meno kumtafuna. Mmemwandalia dawa gani Al Ahly?
Kwetu sisi tunaamini goli tatu zinatutosha kuthibitisha ubora wa Afrika. Kwa hiyo Al Ahly anakuja, tunamkaribisha Benjamin Mkapa, goli tatu zinamhusu, tatu zinamhusu.
Goli tatu.
Na ili nawaambia leo mtakuja kulishuhudia pale uwanja goli tatu.
Ally Kamwe miongoni mwa neno aliyosema kwamba anakuja kucheza na chozi yake mtu.
Afisa habari wa wananchi, afisa habari ambaye hana mbambamba, akikwambia jambo litatokea, litatokea na lazima litokee. Lakini afisa habari wa Madunduka akikwambia jambo, yani baadaye linakuwa aibu, ni aibu ya taifa. Mchana mwema jamani.
Bwana, huu ni mwa Godi Yanga ambaye alikuwa
Huyo ni God Yanga tulikuwa tunamalizana naye hapa. Hii ni Mashushu TV, usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment.